Kitu cha haraka haraka ambacho mimi naweza nikakisema kimeonekana ni cha tofauti kutoka Simba ya Simba ya Fadlu Davids kuja Simba ya Dimitar Pantev ni build up. The way ambavyo wana build mashambulizi kidogo kumekuwa kuna utofauti. Fadlu Davids alikuwa anajenga mashambulizi kwa kutumia central back wawili na beki mmoja wa pembeni, ndivyo alivyokuwa anajenga mashambulizi yake. Lakini Pantev anajenga mashambulizi yake kwa kumtumia namba 6 ambaye anashuka katikati ya namba 4 na namba 5, alafu namba 4 anaenda kulia, namba 5 anaenda kushoto, namba 2, namba 3 anasogea juu. Kwa lugha nyepesi sana anajenga mashambulizi yake kwa kutumia watu wawili, I mean watu watatu, hasa hasa namba 6 akiwa ndio distributor wa mipira kutoka eneo la chini kwenda pembezoni mwa uwanja. Hiyo ndio tofauti pekee yake ambayo niliyoiona. Lakini maybe kitu kingine ambacho unaweza kusema sio kitu kikubwa sana ni kama Simba wanaenda kuongeza ile possession kutoka kwa ambavyo walivyokuwa wakipossess kwa Fadlu Davids na the way ambavyo wanavyopossess kwenye timu ya Pantev, kuna kama kuongezeka hivi kwa possession, kwa sababu unaona kuna nyakati ambao walikuwa wanalazimika kuanzia possession kwa golikipa, na kitu ambacho jana nimeshangaa, ingawa alitaka kurudi kwenye mstari wake ule ule, Yakub, kuna some sort of confidence imeongezeka, amekuwa na utulivu kidogo ukilinganisha na Yakubu ambaye tuliyemuona kwenye CHAN, ingawa baadaye alitaka kutoa boko, alikosa utulivu akampasia mshambuliaji. Bahati nzuri mshambuliaji alikuwa anawaza familia yake, mpira ukamgonga ukawa ameenda zake nje. Kwa hiyo kuna namna ambavyo anataka kuona timu inajenga mashambulizi yake kuanzia kwenye sita ya timu yake, yani ataanza golikipa, beki atasimama kwenye engo ya 18, beki atasimama kwenye engo ya 18, wanaanza mashambulizi. Au Nabi Kamara atashuka kwenye kinusu duara kile pale, apokee mpira, ageuke, adistribute. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba wanaenda kuongeza ile possession, inaenda kuongezeka. Lakini kitu kingine ambacho ni cha tofauti na nilivyozungumza na mmoja kati ya waandishi wa habari wa Botswana, aliniambia tarajia Simba ikicheza na viungo wengi sana katikati. Kweli nimekiona hicho kitu jana. Alikuwa na wachezaji wenye uwezo wa kuchezea mpira takriban watano kwenye eneo la katikati. Alikuwepo Nabi, akawepo Ekwa, Awa, akawepo Mutale, akawepo Mpanzu na Neo Maema. Watu watano ambao wako confident on the ball. Kwa hiyo anatumia viungo wengi sana wanyumbulifu na ambao wana ubunifu kufanya loading kwenye timu pinzani. Kwa hiyo wakati wewe ukifikiria upitie katikati, hapo ndipo ambapo uimara wa Simba ya Pantev ulipo, na wanafanya pressing. Yaani wakati wewe unajenga shambulizi lako, wenyewe wanakuja kufanyia overloading kwenye eneo lako la ulinzi, ambapo utake usitake ni lazima uinue mpira. Kwa hiyo ukishainua mpira, wametoa nafasi ya Simba, mabeki wa Simba na washambuliaji wako kugombania, na most of the time ni kazi nyepesi sana kwa beki kuwini mpira wa juu kuliko mshambuliaji, kwa sababu mshambuliaji anakuwa na vitu viwili, auwini ule mpira ageuke, wakati beki yeye anafikia tu ni kuunodi, anaudondosha chini, mwenzake anaanza kucheza, au hata akifanya clearance yeye anakuwa amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba wameongezeka, the way kuna utofauti kwenye kujenga mashambulizi yao, wameanzia chini sana kulinganisha na timu ambavyo walivyokuwa wanacheza ikiwa chini na Fadlu Davids, lakini katikati ya uwanja wameongezwa wachezaji wengi sana. Kwa hiyo wanafanya loading kwenye eneo la katikati mwa uwanja, wanakuwa na namba kubwa ya wachezaji kuliko mpinzani wake, kitu ambacho kinamfanya mpinzani anatafuta njia nyingine ya kupita na inakuwa sio katikati ya uwanja, inawafanya mabeki wakati wa Simba wanakuwa comfortable. Ndio maana unaweza ukaona katikati alikuwa anabakia na Bikamara, alafu kulia anaenda Rushine De Reuck, kushoto kabla hajaumia akawa anaenda Wilson Nangu, kitu ambacho muda wote alikuwa salama zaidi, licha kwamba alikuwa peke yake katikati, namzungumzia Nabi alikuwa katikati, lakini mbele yake kulikuwa kuna watu watatu mpaka wanne ambao walikuwa wanalilinda lile eneo la kati, kitu ambacho kilichowafanya Hii timu ya Nsingizini Hotspurs wakawa wanalazimika kutumia mipira mirefu ambayo mara nyingi mabeki wa Simba walikuwa wanaiwin.
Kama mechi imeisha hivi.
Mpira wa miguu hauko hivyo. Mpira wa miguu haukugarantii kwamba ukishafunga goli 4 au 5 umemaliza mashindano. Ni mwaka 2000 kuja 2010 hapa katikati hapo 2000 mpaka 2010 ilitokea mechi ya Deportivo La Coruña dhidi ya Monaco. Mchezo wa kwanza kabisa Deportivo walishinda goli 7-0 ligi ya mabingwa barani Ulaya. Alafu ilivyoenda kucheza mchezo wa marudiano Deportivo akafa goli 8. Monaco wakaingia nusu finali, wakaenda kutole was it nusu finali? I think ilikuwa nusu finali. Wakaenda kucheza na FC Porto, nadhani ndo wakatolewa hapo ambapo Porto aliingia finali kama sikosei. Kama sijachanganya, ilikuwa ni msimu ambao Porto ndo alienda kwa mabingwa wa Jose Mourinho. Lakini timu kama Deportivo La Coruña, kama if I'm not mistaken, walichezea goli 8 wakiwa wameshashinda goli 7. Hivyo hivyo Barcelona wamewahi kuwaondoa PSG. PSG walishinda goli 5 nyumbani kama sikosei, afu Barcelona no, PSG walishinda goli 4 nyumbani wakaenda kufa goli 5 Nou Camp. Kwa hiyo kushinda goli nyingi haimaanishi kwamba umemaliza kila kitu. Ni kweli Simba ameshinda goli 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs, lakini haina maana mchezo umemalizika. They have to pay attention, they have to be serious na wanapaswa kufanya kila kitu kwa usahihi ili kujihakikishia nafasi ya kuingia kwenye group stages. Tunapaswa kwanza kuendelea kuwapa muda benchi la ufundi na wachezaji kwa sababu ni mchezo wa kwanza tu tumeuona. You never know. Kuna X factors zilizosababisha wakacheza vile. Inawezekana ubora wa Nsingizini Hotspurs ndio ulisababisha Simba wacheze vile. Inawezekana wakikutana na timu ambayo iko more compact wasicheze vile ambavyo tulivyoona. So tunapaswa kujipa muda tuone kutakuwa kuna mwendelezo kwa namna ambavyo walivyocheza, wataendelea kupossess na kucheza na kuwa na confidence kwenye mpira kama walivyokuwa jana. So tunadhani, I mean, nadhani tunapaswa kuwapa muda benchi la ufundi na wachezaji waendelee kuandaa timu, tuone itaendelea kucheza hivyo. Ikiendelea kucheza hivyo, yes, watakuwa wamepata kitu kizuri sana, kwa sababu ndio Simba ambao wengi walikuwa wanajihitaji. Ile Lunyas ndo the way ambavyo walivyocheza jana, the way ambavyo wanavyoanzisha mashambulizi yao kutokea chini, wanapasia taratibu taratibu, wanasogea then wanaenda kutengeneza kwa kasi baada ya kuwa wamevuka mstari, ni kitu ambacho kilikuwa cha kupendezesha machoni. Lakini hata kama ulimsikiliza mwalimu baada ya mchezo, anasema bado wachezaji wake hawajawa na confidence wanapokuwa na mpira, na kuna nyakati kweli walikuwa wanapoteza pasi kulingana na the way ambavyo mwalimu anawahitaji kucheza. Tuwape muda tuone kama watakuwa na consistency hiyo kwenye kufanya, I mean, kwenye kufanya build up na kucheza the way ambavyo wamecheza dhidi ya Nsingizini United, hata pale watakapokuwa wanacheza mchezo mgumu kama Azam, Young Africans, Singida Big Stars, then wakiendelea kuwa na composure kama hiyo, basi Simba watakuwa wamepata timu nzuri au watakuwa wamepata mwalimu mzuri ambaye anawapeleka kwenye nchi ya ahadi ambayo walikuwa wanatamani kufika siku moja.